Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Usiku hata mchana, wewe u ngao yangu, kazi za mikono yako Yesu nibarikie. Nikikimbia njiani, Yesu nitangulie, nikingie maadui wasinikaribie. Niwezeshe
Wala haujui ni kwa sababu gani ni hiyo dhambi ikaayo
hapo ndani yako.
Ukitubu dhambi zingine unaficha, ndio maana hata leo hujabadilika, hata tabia zako bado ni zile zile, wala haujui ni kwa sababu gani ni hiyo dhambi ikaayo
hapo ndani yako.
Lile upendalo mbona haulitendi, usilolipenda ndilo unalotenda, itakufanya hata mbinguni usiende, wala haujui ni kwa sababu gani ni hiyo dhambi ikaayo
hapo ndani yako.
Ukitubu dhambi zingine unaficha, ndio maana hata leo hujabadilika, hata tabia zako bado ni zile zile, wala haujui ni kwa sababu gani ni hiyo dhambi ikaayo
hapo ndani yako.
Lile upendalo mbona haulitendi, usilolipenda ndilo unalotenda, itakufanya hata mbinguni usiende, wala haujui ni kwa sababu gani ni hiyo dhambi ikaayo
hapo ndani yako.
Ukitubu dhambi zingine unaficha, ndio maana hata leo hujabadilika, hata tabia zako bado ni zile zile, wala haujui ni kwa sababu gani ni hiyo dhambi ikaayo
hapo ndani yako.
Babo
Aungamaye dhambi zake na kuziacha atasamehewa. Anayeficha dhambi zake aungamapo atasamehewa. Aungamaye dhambi zake na kuziacha atasamehewa. Anayeficha dhambi zake aungamapo atasamehewa.
Kuficha dhambi ni kuhifadhi ubaya, ni kuwa na kusudio baya moyoni, ni tabia mbaya ambayo ni ya shetani, imekwisha weka mizizi ndani yako. Usipoacha hiyo dhambi
hausamehewi.
Watu wengine wameficha uongo, wapo wengine walioficha visasi, kuna wengine wameficha uchawi, na wengine wengi wameficha uzinzi. Usipoacha hayo mambo
hausamehewi.
Kuficha dhambi ni kuhifadhi ubaya, ni kuwa na kusudio baya moyoni, ni tabia mbaya ambayo ni ya shetani, imekwishaweka mizizi ndani yako. Usipoacha hiyo dhambi
hausamehewi.
Watu wengine wameficha uongo, wapo wengine walioficha visasi, kuna wengine wameficha uchawi, na wengine wengi wameficha uzinzi. Usipoacha hayo mambo
hausamehewi.
Kuficha dhambi ni kuhifadhi ubaya, ni kuwa na kusudio baya moyoni, ni tabia mbaya ambayo ni ya shetani, imekwisha weka mizizi ndani yako. Usipoacha hiyo dhambi
hausamehewi.
Watu wengine wameficha uongo, kuna wengine wameficha visasi, wapo wengine wameficha uchawi, na wengine wengi wameficha uzinzi. Usipoacha hayo mambo
hausamehewi.
Vamos.
Aungamaye dhambi zake na kuziacha atasamehewa. Anayeficha dhambi zake aungamapo atasamehewa. Aungamaye dhambi zake na kuziacha atasamehewa. Anayeficha dhambi zake aungamapo atasamehewa. Wache wafu wamzike mfu wao, wache waliokufa wamzike mfu wao, wache maiti wamzike mfu wao, wache wakazike japo nao wamekufa.
Hilo ni jibu la Yesu aliyeomba akisema. Hilo ni jibu la Yesu aliyeomba akisema, Mwalimu, naomba nikamzike baba yangu, maana amekufa na mazishi ni leo, kisha nitarudi nije nikufuate tena. Mwalimu, naomba nikamzike baba yangu, maana amekufa na mazishi ni leo, kisha nitarudi nije nikufuate tena. Lakini Yesu akamjibu akisema kwamba
Wache wafu wamzike mfu wao, wache waliokufa wamzike mfu wao, wache maiti
Twajua ya kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Sote twajua ya kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Unapotenda dhambi, chapu mauti inakuja. Maana ni mshahara wa kila dhambi utendayo. Utakuwa unakwenda, lakini rohoni umekufa. Hiyo itakufanya hata mbinguni usiende. Unapotenda dhambi, chapu mauti inakuja. Maana ni mshahara wa kila dhambi utendayo. Utakuwa unakwenda, lakini rohoni umekufa. Hiyo itakufanya hata mbinguni usiende. Lakini Yesu anakuita uje kwake leo.
Bora utubu, usalimishe roho yako, Yesu aingie, aiondoe mauti, akupe uzima ili uwe hai tena. Maana alikufa ili sisi tuwe hai. Bora utubu, usalimishe roho yako, Yesu aingie, aiondoe mauti, akupe uzima ili uwe hai tena. Maana alikufa ili sisi tuwe hai.
Ukiamini Yesu atakuja, atakuhamisha kutoka mautini na kukuingiza uzimani. Ndiyo maana ya kuokoka ni roho yako kunasuliwa kwenye mauti. Ukiamini Yesu atakuja, atakuhamisha kutoka mautini na kukuingiza uzimani. Ndiyo maana ya kuokoka ni roho yako kunasuliwa kwenye mauti. Bora
Bora utubu, usalimishe roho yako, Yesu aingie, aiondoe mauti, akupe uzima ili uwe hai tena. Maana alikufa ili sisi tuwe hai. Bora utubu, usalimishe roho yako, Yesu aingie, aiondoe mauti, akupe uzima ili uwe hai tena. Maana alikufa ili sisi tuwe hai.
Enyi watu msifuni Mungu kwa kinanda na kinubi. Enyi watu msifuni Mungu kwa mfumo wa baragumu. Enyi watu msifuni Mungu kwa kinanda na kinubi. Enyi watu msifuni Mungu kwa mfumo wa baragumu. Kwa kinanda msifu Mungu, kwa kinubi.